أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هدانا لطاعته وأنقذنا من الكفر وعصيانه، هدانا لنجدين، إما أن نكون شاكرين لنعمائه أم كافرين لآلائه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. واعلموا يا عباد الله إن الدنيا دار الممر وليست بدار القرار، فلكل عليه أن يعلم علم اليقين بأنه في ظل يمر إلى وطنه، وليس بأنه في دار القرار. يقول الله تبارك وتعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu zangu wote ambao tumebahatika kuwahi katika Ijumaa tukufu hii ambayo ni Jumaa ya pili katika mwezi wetu mtukufu wa Shawwal, mwezi ambao ni ufunguo wa ibada ya hija. Hija ina miezi maalum ambapo mwezi wake wa kwanza ni Shawwal, wa pili Dhulqaada, wa tatu Dhulhijja, ashrul awail min Dhulhijja, masiku 10 ya mfungo tatu. Kwa hiyo hija imefunguliwa liman nawa an yahujja lahu min alfursa bimakanin an yajila bidhihabi ila albiqa'i almuqaddasa fi mithli hadhihi alashhuri almadhkura. Kwa yule ambaye amenuia kuelekea hija, basi ni ruhusa kwake na ni fursa aanze kwenda tokea mwezi huu wa Shawwal ambao ni mwezi wa 10 kwa hesabu yetu ambayo ndiyo hesabu ya kisheria. Lakini kwa hesabu za kurithi kwa wazee wetu tunasema ni mwezi wa Shawwal, nao ni mwezi wa kwanza. Lakini kwa sheria yetu ya Uislamu na tarehe yetu, huu ni mwezi wa 10. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi wote walionuia kwenda hija, basi safari yao Allah Subhanahu wa Ta'ala itilie taufiki waweze kwenda kuitekeleza moja kati ya nguzo tukufu, nguzo ya tano.
Na wale ambao hatukujaliwa, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa uweza wake atupe wasaa katika mwaka unaokuja tukiwa hai, atuwezeshe kwenda kuhiji ili kutekeleza na kukamilisha nguzo tukufu, nguzo kubwa na nguzo ya mwisho ya tano ya hija. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafasi hii atujalie tuweze kupata afya iliyokuwa njema, atuepushe na maradhi, na tunamuomba vile vile awaponye ndugu zetu wagonjwa walioko mahospitalini na warahamu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, awasamehe madhambi yao. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, unwani ya khutba yetu ya leo anatupa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya ra'su kulli khati'a, dunia ni kichwa cha mabaya yote. Na kwa lugha ya kimji twasema dunia ni uwanja wa fujo. Lugha ya kimji kwamba dunia ni uwanja wa fujo, nayo ni hadithi ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dunia ndiyo kichwa cha mabaya yote. Ndugu zangu Waislamu, tuanze na aya nambari 18 Suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man kana yuridu la ajila ajjalna lahu fiha ma nasha, yoyote anayetaka ajila, haraka, ambayo ina maana ya dunia, anayetaka dunia. Dunia unapoitaka ina maana unaharakisha kuitaka dunia, na wengi wenye kutaka dunia hawana mswalie Mtume, ni watu wa kuwahi kuipata dunia kuliko watu wanavyowahi katika kuitaka akhera. Hata yule mcha Mungu basi anaiendea akhera katika sura ya kawaida, lakini dunia watu wanaiendea kwa haraka. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema man kana yuridu la ajila, hakusema man kana yuridu dunia, yule anayetaka haraka, anayetaka dunia. Allah anasema twafanyaje? Ajalna lahu fiha, sisi twamuharakishia kile anachokitaka, ma nasha, kwa kile ambacho sisi twataka akipate, twamuharakishia. Lakini haraka hii na kuharakishiwa huku nini mafikio yake? Huwezi ukaiharakia dunia kwa haraka ya matamanio, kwa haraka ya mifumo ya kibinadamu ukaenda salama. Allah anasema utapotea. Sasa ajalna lahu fiha manasha liman nurid, kwa tumtakaye. Kuna mtu anaitaka dunia aipate haraka, Mungu hampi kwa kumhurumia. Lakini yule anayetaka aipate haraka, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuma madhura, kisha kinachofuata tunamuingiza katika jahannam madhmuman, hali ya kuwa ni mtukanwa, mtusiwa, mlaaniwa, madhuhuran, hali ya kuwa ni malaun, anaingia jahannama katika sura hii. Kwa nini basi tumekuja na unwani hii? Ulimwengu ni uwanja wa fujo. Ndugu zangu Waislamu, mabaya yote hufanyika katika uso wa ardhi duniani, na kwa sababu yanafanyika ndani ya uso wa ardhi, Mwenyezi Mungu aliyajua. Alipowaumba wanadamu akawaletea miongozo sambamba na mitume alayhimu salatu wassalam, ili sasa yale makosa kwamba dunia ni uwanja wa fujo, wao wasiwe hivyo, watembee wifqa manhajillah, katika wifqi wa mpango mzima wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katiba yake. Mwenyezi Mungu akatuletea vitabu, arsala ilaina rusulan wa anzala alaina kutuba, ametuletea mitume na akateremsha juu yetu vitabu. Vitabu vile vinatuongoza tupiteje kwenye uwanja huu wa fujo. Na akamwambia mtume wetu Muhammadin, yeye akiwa wa kwanza, thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha, kisha sisi Muhammad tumekuweka juu ya sheria, fuata sheria. Fujo hizi utazipita, vikwazo hivi utavuka, njia hii itakuwa nyepesi, wewe simama kwenye sheria. Dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika sura ya matamanisho, sura ya matamanio. Pale aliposema kuna mambo matano tu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayasema, na wanazuoni akiwemo Saidina Ali karramallahu wajha, yeye naye kayataja mambo haya. Lakini anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hadid, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhuru bainakum fil amwali wal aulad wa tafakhuru bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Ni mambo matano. Jueni mkifahamu kwamba dunia hii ni laibun, ni mchezo mchezo tu, watu wanaishi kwa matamanifu ya michezo. Leo mapenzi ya watu ni kuliko mapenzi yao kwenye ibada. Tulikuwa Ramadhani hapa tukiswali salatu tarawih, lakini pia tulikuwa tuna darasa mbalimbali nyingi sana, lakini watu walikuwa wakiendelea na michezo katika ligi kuu ya Tanzania. Palikuwa siku panachezwa mpira wa Yanga au Simba, tarawehe zinakosa wafuasi, watu wanapotea. Unatoa mawaidha hauoni mtu, unashangaa mpaka baadaye unasikia kunashangiliwa, ala, kumbe kuna mpira, watu wanakwenda kule. Laibu ni michezo michezo. Huu ni mchezo wa mpira tu, lakini iko michezo mingi ambayo watu michezo ile nafsi zao zimefungamanika na michezo ile, wanapenda kwenda kwenye karata, kwenda kwenye bao, kwenda kwenye dhumna na mfano wa hayo. Ni michezo tu, walahun, na mambo ya kipuzipuzi. Yuko tayari mtu akeshe kwenye porojo, yuko tayari mtu akeshe kwenye vikao vya porojo, pasemwa watu, pazungumzwa heshima za watu, wanadhalilishwa watu, wanapondwa watu, hakuna faida hata kidogo, lahaun. Lakini sambamba na hayo mawili, wazina, mapambo, kujifahari watu na majumba wanayojenga, kujifahari watu na magari waliokuwa nayo, kujifahari watu na mavazi, kujifahari watu wa kadha wa kadha, ili muradi kwamba ni zina. Watafakhuru bainakum, na kujifakharisha, mimi nina mali sana, mimi nina watoto wengi, mimi nina gari nzuri, mimi nimejenga nyumba si ya kawaida, hapana Tabora leo nayo. Ili muradi haya ndiyo mambo ya dunia. Watakathurun fil amwali wal auladi, na kujifaharisha kwa wingi wa mali, mpaka mtu anakwenda kuingia kabrini yuko anajifahari na mali, na mali hii bora ajifahari nayo kwa kufanya kheri. Yuwajjihu amwalahu fi wujuhi lkhairi, anaielekeza katika njia za kheri. Yunfiqu as-sadaqati ala alfuqara walmasakin walaitam, anaipeleka huko mali yake, lakini wapi? Alhaakum takathuru hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun, kumewashughulisheni mno kujilimbikizia mamali, atakathuru, wingi wa mali, hatta zurtumul maqabir, paka hamadi Mmeingia makaburini. Mtu Hamadi anaingia kaburini, ndiyo ya Allah, ningelifanya hili, ningelitoa hapa. Ndugu zangu Waislamu, hakuna nafasi nzuri kama nafasi una mali, la takhsha alfaqra, hauhofu fakiri, alafu mali ile ukaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta radhi zake na za mtume wake Muhammadin katika njia za kheri. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, hii dunia mambo yake ni haya matano. Allah anayapigia mfano, kamathali ghaithin ajaba alkuffara nabatuhu, mfano wa haya yakiwa yamestawi kwa mmoja wetu ni kama mfano wa mvua. Ghaithin, mvua nzuri. Waarabu mvua wameitaja kwa majina mengi, lakini majina maarufu ni matwar na ghaith. Matwar ni mvua ya balaa, wa amtarna alaihim matara, kama alivyofanya watu wa Luti, tukawanyesheleza juu yao mvua ya balaa. Lakini ghaithan ni mvua ya neema. Allahumma aghithna ghaithan, aghithna ghaithan mughithan hanian marian ghadakan tabaqa, mvua nzuri ambayo tunaiombea dua. Hatusema Allahumma amtir alaina matara, la, Allahumma aghithna, tunaomba mvua iliyokuwa njema. Sasa kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua nzuri, ajaba alkufara nabatuhu, wale makufari wamestaajabu ile mimea, mvua nzuri, mimea imeshamiri, imestawi. Annabatatu tasuru nadhirin, mimea inafurahisha wenye kuangalia wakapita, mambo yamenyooka. Jamaa anatamania kwenda kuvuna si muda mrefu. Thumma yahij, tahamaki, ile mimea inanyauka kama ilivyotokea hapa si muda mrefu, ndani ya miezi hii miwili. Kuna watu walifurahikia namna ya mimea inavyokwenda, lakini ghafla tu imeanza kunyauka. Allah kaishika, amsaka as-samaa an tumtira, ameishika mbingu isinyesheleze. Watu wakawa na haha, wanaangamia, wanalalama, wamepoteza mali, wamelima, wameweka wafanyakazi, wamenunua pembejeo. Thumma yahij, gharama zinanyauka, pesa zimepotea, watu wamefanya kazi. Thumma yahij fatarahu musfarra, wanayaona mahindi yamepiga umandano, yamepiga umanjano mahindi, mipunga yanyauka. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa mabua, mabua matupu. Anakwenda mtu kuvuna mabua afanye chakula cha ng'ombe, mahindi hakuna tena. Anasema huo ndio mfano wa wanadunia, mfano wao ni huo, yanastawi maisha kama vile mahindi, kama vile mpunga unastawi, ghafla tu bimvupu yahiji. Maisha ya watu wangapi yamenyauka leo, twayaona hapa. Watu walikuwa wana pesa, watu walikuwa mabwana, watu walikuwa falme. Thumma yahij, wananyauka, wamekuwa kama mabua tu, hawana thamani mbele za watu. Shekhe wangu akisema hasikilizwi. Alikuwa ni mtu mkubwa, akipita watu wanasimama, akisema watu wanasikia, hana sauti tena. Mafqudu sauti fil mantaqa, mji wake sauti imepokwa, hana sauti. Yule yule, jina lile lile, kabila ile ile, lakini sauti hana. Yahij, maisha ya watu mangapi yamenyauka, yamekuwa kama mabua. Allah anasema bado haitoshi, wa fil akhirati adhabu shadid, akhira kiboko ya adhabu kali na msubiri. Lakini kule akhira wa maghfiratun min Allah, kuna maghfira kwa wale waliojitambua, na si maghfiratu msamaha, bado kuna waridhiwanu, radhi. Hakuna kitu kikubwa kila siku nasema kama kuridhiwa. Unaweza ukapewa mali na baba yako lakini hana radhi na wewe, lakini Allah anakupa pepo, alafu radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika alfawzu al-azim. Radhi ni kitu kikubwa sana, hata kwa mwalimu wako, shekhe lako aliyekufundisha akasema nimekuridhia mwanafunzi wangu, ni kufaulu, ni zaidi ya shahada kuliko kuwa na shahada kubwa, digrii, magister, doktora, lakini hamna kitu, radhi hauna. Ndio pale unakuta mtu ana ilmu, nywele zimenyonyoka kwa wingi wa ilmu, lakini kama mwehu mwehu, hana radhi ya wazee wake, hana radhi ya mwalimu wake. Anasema Mtume Muhammad, ad-dunya daru man la dara lah, hii dunia ni nyumba kwa yule ambaye hana nyumba. Mtu ambaye hana nyumba hapa ni pake, wala hakuna wasiwasi. Mtu ambaye akhera haitarajii wala hadhani wala hafikirii, hii ndio nyumba yake. Aponde tu mali, atwange tu maisha. Wa malun man la mala lahu, na ni mali dunia kwa yule ambaye hana mali. Walaha, na hii dunia yajma'u man la aqla lah, anayekusanya ni yule ambaye hana akili, anayeshughulishwa zaidi na dunia kuliko akhera, akili hana. Mahala pa muda mfupi pana kushughulisha kwa ajili gani? Leo babu yako, babu babu yako, babu babu yako, huko nyuma yuko nani ambaye leo alikuwa na mali amerudi? Ni historia tu. Angalia vita inayoendelea kule Ukraini pamoja na Urusi, ikiongozwa upande mmoja na Putin na wengine Zelensky na wengine na washirika wao. Wanapigania nini? Wanapigania dunia. Lakini ukirudi nyuma mwaka 1942 kuanzia 39, vita ya dunia ya pili, alikuwa bwana mkubwa Hitler aliyepigana vita hiyo kwa uhodari wa hali ya juu na kwa ustadi wa hali ya juu. Kapigana mpaka dunia ikafahamu. Na leo akitajwa, Wayahudi wakisikia jina la Hitler wanakimbia, wanadhani kafufuka kwa madhila walioyapata. Lakini nini kilimtokea? Imebakia ni ismun yudhkar la faidata la, ni jina la tajwa halina faida. Mfano ule ule umejirejea na eneo lile lile limejirejea. Vita ile ilikuwa ni Ujerumani, ni Europe hiyo. Alipigana, alianza kuiteka Ufaransa, akaanza akaingia London, lakini baadaye aliona akaimalize. Inaitwa al-Ittihadu Sovietia kwa Kiarabu, Umoja wa Sovieti. Lakini angalia kilichotokea. Aliacha kupigana katika bara la Europe, akaenda kule kupigana, kule ndiko alikoshindiwa. Na leo yameanza hayo hayo. Dunia inahangaika kwa watu wanaopenda dunia, watu wanadhalilika, watu wanaumia, hawana hatia, mpaka nchi fakiri kama hizi zinalalama. Inafika mahala maisha yamekuwa magumu kweli kweli kwa watu wanaopigania dunia. Nini kinapiganiwa? Ni mipaka, ni ukubwa. Ndiyo masdar ya hadhihi alharb au hadhihi alghazwa, ndiyo chanzo cha vita hiyo, hakuna chingine. Watu wanapigania usalama wao kana kwamba hawatokufa, maeneo yao, watu wanapigania hayo, lakini wanaolalama ni wengine. Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah walmustad'afina min arrijali wan-nisa'i walwildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo nimezungumza, kinachotushughulisha ndani ya dunia hii ni mambo matatu, ni fahari.
Leo watu wanapima silaha katika nafsi za binadamu. Watu wanatengeneza silaha katika kuwateketeza walimwengu, wanadamu. Hasa wanadamu, walimwengu wako na wanyama, lakini wakusudiwa ni wanadamu. Ndugu zangu, ni jambo la hatari. Almamlaka Arrusia, raisi wa Urusi na wale majemedari wake wakubwa wametengeneza ndege inaitwa Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama. Ndege hiyo haipo katika nchi yoyote, na wametengeneza ndege tano tu, na zikitoka hapo kwamba zinataka sasa mambo yamekuwa magumu, zitoke, dunia hakuna. Yaumul Qiyama. Hao ni wanadamu wanatengeneza haya kwa sababu ya dunia. Wapi pa kuelekea? Wapi pa kuelekea? Aina tadhhabun? Alaina an natawajjaha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelekee ndugu zangu kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mahala pa kwenda, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unapokaa hapa unaona mambo ni kawaida, kwa sababu hawaja kufika. Wale watu wa Ukraine hawakuyatarajia yanayowakuta, lakini wao wakati ule Waislamu Libya, Palestina na maeneo mbalimbali wanadhalilika, walikuwa na wao wanaangalia television, wanaona kama ni historia na kuwaona wale kama ni watu wabaya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muqallibul qulub wa muhawwilul ahwal, anabadilisha hali. Yamerejea katika sura ile. Anasema Imamu Ali kumwambia Ammar ibn Yasir, la tahzan ala dunya fa inna dunya sittatu ashya, usihuzunike juu ya dunia. Dunia ni mambo sita tu, mambo sita tu. Maakulu ni kula kula tu, wa mashurubu na kunywa kunywa, wa malbusi kuvaavaa, wa mashmumi bukhuri hizi uturi kujipuliza manukato, wa markubu na magarigari haya, mwisho wa mankuhu kuoaoa. Hiyo ndo dunia, hakuna la zaidi. Shekhe wangu, wewe hata ufanye nini umuasi Mwenyezi Mungu, utaishia kwenye kula, utaishia kwenye kunywa, utaishia kwenye kupigapiga mapafyumu, utaishia kwenye kupanda gari sana. Ndio utajiona wewe mfalme, umenunua V8, umechukua Prado, umechukua BMW. Sasa wewe ndio unaona yaani umemaliza, hauna la zaidi, hauna la zaidi. Mwisho wa siku utakuwa unaoa tu, mara mke wa kwanza, wa pili, mpaka wa nne, na wale wasiomcha Mungu na vimada 20, kila mkoa na kimada. Ndio shughuli ya dunia, ndio haya yanayotushughulisha duniani, hakuna la zaidi. Anamwambia la tahzana ala dunia, ya Amari, usihuzunikie dunia, hakuna la zaidi. Alafu sasa umri gani katika yote hayo? 60, 70, amaru ummati baina 60 wa 70 wa qalilun ma yujawizuhunna. Umri wa umati wangu ni kati ya 60 na 70, wachache wanavuka hapo. Wewe umo? Ushafika 60? Ushafika 70? Na kama umefika, una muda wa nyongeza. Ndani ya uwanja wa mpira dakika 90 zimekwisha, ni muda wa nyongeza ndio unaendelea nao. Usijifahari katika hilo. Tumebakia tu kazi yetu, tunashindwa malezi ya watoto, dunia imetuelemea, tumeshindwa kulea familia, wake zetu wanafanya wanaoyataka. Leo kila nyumba ya Muislamu hakusoma Qur'ani, watu wanashinda kwenye televaz, ma TV haya ni musalsalat min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, wengine toka lina za jua, watu baada ya kuswali wanaangalia, na mmewekewa filamu za kila aina, watu wanaangalia mpaka usiku. Watoto hawana maadili, maadili wanayapata katika musalsalati. Watu wanaona ni sawa, baadaye anawaharibikia, alafu wanakaa wanaitusi dunia, kama alivyosema al-Imamu Shafi'i, nuibu zamanana wala aibu fina wama lizamanina aibun siwana nahju dha zamani bighairi dhanbin law nataqa zamanu lana hajana walaysa dhi'bu yaakulu lahma dhi'ba wa yaakulu ba'duna ba'dan ayana.
Anasema tunaitusi sisi zama hii kwamba zama hizi sizo, ndio zile zile, ndio zile zile. Mbona aliyofanya Hitler kipindi kile yamerudi tena? Zama ni zile zile, wanayoyaleta ni watu. Zama ni zile zile. Mtoto wako kama amekuharibikia, basi elewa ni wewe ulioharibu, sio zama. Na moja jumlisha moja ni mbili, kwenda mbili za kuwa nne, ukiongeza mbili pale, kwamba wewe, mimi na mwingine tunatengeneza kizazi hicho kibaya. Wamali zamani na aibu si wana aibu tunazo wenyewe. Tunaitusi zama hii, nahju za zamani, watu wanaitukana izama, anaitusi. Lau nataka zamanu lana hajana, kama hii zama ingelikuwa mwanadamu ingetutukana zaidi sisi kuliko tunavyoitukana yenyewe. Kwanza sisi ndio wakosa, sio yenyewe. Walaisa dhibu yaakulu lahma dhib, mbwa mwitu hali nyama ya mbwa mwitu. Wa yaakulu ba'dhuna ba'dhan ayana, sisi wenyewe wanadamu tunalana mchana hadharani. Leo ukitembea usiku, bora uone simba, unaweza ukapata ushujaa wa kukatiza njia ile kuliko kumuona mwanadamu mwenzio. Unaweza ukaanza kujiharia, ukafanya mambo ya ajabu kwa sababu mwanadamu anatisha. Mifumo ya maisha tumeibadilisha mpaka tunaogopana. Leo kuna kila aina ya watoto walioharibika. Walianza chokoraa, imekuja panyarodi, imekuja sijui wengine ndio siasa kali, imekuja wengine sijui inaitwa majina ya kila aina ya watoto tunaowazaa wenyewe. Watu wanakabwa na watoto wao. Tumeharibu malezi, tumekuwa ni watu wa kulalama. Uislamu tumeuchukua kama vile ni sura tu ya kofia na kanzu. Maadili na ikhlasu na ukweli katika dini hatuna. Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini lazima tujinusuru wenyewe. In tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Mungu kwa kuyasimamia ya kwake, naye atakunusuruni. Tuko mbali na ya kwake, ndio maana katuachia. Hatuwezi kukua salama kama hatusimama na mambo ya Mungu tukayapunguza ya kwetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aiongoze dini yetu ya Uislamu na kuwaongoza Waislamu popote walipo na kuwanusuru wanyonge popote walipo ambao wanatwezwa na wenye nguvu za kimali, za kivyeo na za kiilmu. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin faqad amarakum Allah.
وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن ازواجه المطهرات المسلمين وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انزل علينا بركات السماء وافتح لنا من خيرات الارض وبارك لنا في ثمارنا وفروعنا وصالحات اعمالنا يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اغفر المسلمين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.